Wa alaikum salam.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa usalli wa usallimu ala nabiyyina Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim في العالمين إنك حميد مجيد. يقول جل وعلا: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير، الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. Tumemhimidi Allah, tumemtakia rehma na amani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na tunasema alhamdulillah kuwa yeye peke yake ndiyo aliyetupa huu uhai tukaweza kumsujudia. Tumetangaziwa kabla ya kidogo kuwa ndugu yetu Abdul Aziz amefiliwa na ndugu yetu pia Ahmad Sharif amefiliwa. Tumuomba Allah jalla jalaluhu, waliotutangulia Mwenyezi Mungu awaghufirie, awakunjulie kwenye makaburi yao. Na sisi tumuomba Allah kesho atakapotujia malakul maut, tumuomba Allah aturuzuku husna al-khatima. Fa bismillah nabda wa fil jannati naltaqi. Bismillah, bismillah tunaanza kalima yetu na makutano yetu ni kesho insha Allah peponi. Qulu amin. Mwanadamu wa leo ametawaliwa na kitu ambacho kinaitwa karatasi. Chaitwaje? Karatasi. Imekuwa wewe mambo yako yote huwezi kuyafanya bila ya karatasi. Unapozaliwa kuna kitu kinaitwa birth certificate, au sivyo bwana? Shahadatul milad ni karatasi ama si karatasi? Naam. Halafu unapewa vaccination pia lazima upewe karatasi. Unampeleka mtoto skuli, kesho ana graduate anapewa certificate nini? Subhanallah. Mtoto huyo kesho unamuozesha anapewa aqd nikah nini? Subhanallah, yani kila kitu chetu karatasi. Alhabib, msalie Rasulullah. Anasafiri anapewa passport. Nini passport Sheikh Abdul Aziz? Subhanallah, hata sijui vipi leo mambo yote kwa karatasi.
Sasa binadamu atakuwa karatasi.
Fahiya ad-dunya kullaha awraq. Hii dunia nzima mambo yetu yenda kwa nini? Kwa awraq. Na zote hizi waweza kuzipokea ukawa nazo, ila shahada moja hutokuwa nayo, hutoishika. Hiya shahadatul wafa. Qul wallahu akbar. Karatasi zote tulizozitaja waweza kuzishika mwenyewe, bali utazihifadhi, ila shahadatul wafa, death certificate, huwezi mwenyewe kuishika, bali hutoiona. Mtume sallallahu alayhi wasallam yuwasema, waonaje ukimswalia? Yatba'u almayyit thalatha, kuna mambo matatu yanamfuata nani? Maiti. Yote mwayajua: ahluhu wa maluhu wa amaluhu. Watu wake ndio waliomzika, au sivyo? Walimuosha wakamkafini. Mtu Mtu anapokufa huoshwa ama haoshwi, alafu akavishwa. Miskin hadha linsan, alipozaliwa ilikuwa ni vile vile, alioshwa akavishwa. Sijui tufahamikiana. Huyu ambaye amekufa anaoshwa halafu anavishwa, hajui ni nani aliyemuosha, hajui ni nani aliyemvisha, hajui amevishwa nini. Wakadhalik inda alwilada, vivyo hivyo wakati wa kuzaliwa yule mtu, hapa twamaanisha mtoto, hajui ni nani aliyempokea, hajui ni nani aliyemuosha, hajui amevishwa nini. Hadha huwa linsan. Yutbau lmayiti thalatha, ahluhu, watu wake bwana, wa maluhu, ikiwa na mali yake magari yatakwenda, wa amaluhu, fayarjiu ithnan wa yabqa wahid. Mali, ahli wanarudi hata wakawa na huzni. Ikiwa ni marafiki watakukumbuka wiki, wiki mbili, atakwisha alhabib. Ikiwa ni watu wako bwana, tukulia miezi miwili. Ikiwa ni mkeo, baada ya ida ruhusiwa kuolewa ama haruhusiwi. Bal inawezekana ikawa umweka picha pengine sitting room yako, ya Allah, anaitwa mfanyikazi ambaye iteremshe hii picha ya mzee. Sasa beka picha ya huyu mzee wa pili. Asante. Ukaa Saudia ustruggle wewe unjenga nyumba yakaliwa na watu wengine, alhabib, beka ya huyu mzee wa pili.
Salimu kwa
Hey. Hey. La ilaha illa Allah.
Alhamdulillah.
Tunamtembelea Sayyidina Ali radhiyallahu anhu, al-Imam. Asema Sayyidina Ali radhiyallahu anhu, amrani la yadumani lilmu'min, kuna mambo mawili hayadumu kwa mu'min, shababuhu wa quwwatuhu, ule ujana wake na nguvu zake. Saleh Damnani alikuwa akisukuma Mazda huyu, leo hawezi kubadilisha tai ikiwa tumpanchari. Hey. Shababuhu wa quwwatuhu, asema amrani la yaduman, mambo mawili hayadumu kwa mu'min, shababuhu wa quwwatuhu, wa amran yanfaani kulla mu'min, kuna mambo mawili yanamfaa kila mu'min, husnul khuluq, tabia nzuri, wa samahatu nafs, kuchukuliana, kusameheana. Haya ndio mambo ambayo yatakufaa alhabib. Wa amrani yarfaani sha'nu almu'min, mambo mawili yanamwinua, yanamkuza, ule utu yanakukuza alhabib. Atawadu wa qada'u hajati nnas, atawadu, kuwa mnyenyekevu alhabib, wa qada hawaiji nnas, be helpful. Ukisikia mwenzio muhtaji ana jambo waweza kulifanya, lifanye. Wajua mtu ambaye aweza kumsaidia, fanya. Kulu insha Allah. Wa amran yadfaani albala, na mambo mawili yasikize vizuri, yanakuweka mbali, yanakukinga na balaa. As-sadaqa wa silatu rahim. Wataka kuwa mbali na balaa, Wataka Allah kuweke mbali na balaa, toa sadaqa na silatu rahim. Huyu bwana aeleza asema, wazazi wangu walinichagulia binti mzuri, masha Allah, tukaozeshwa, tukatoka fima yusamma shahru al-asal, honeymoon. Sitaki kusema tulikwenda lini sisi. Sheikh Salim Hadi yuko? Hayuko naam. Asema wakatoka wakaenda honeymoon, wana furaha siku ya kwanza, siku ya pili. Asema mara siku ya tatu, Sheikh, nimemka na dhiki, simtaki tena yule mke, na hisi mimi nataka kumwata, hawezi tena, hamtaki, sababu hajui. Kumbe kumepitika hasad, yeye hajui. Sasa zile dhiki na nini, akampigia sahibi yake simu, akaambia, bwana, mimi naona nitamwata huyu mke. Amwambia Sheikh, wewe teko umuoe hata si masaa 40 alhabib. Wewe wazungumza talaka. Amwambia nasikia dhiki, amwambia na kuna sahi sasa, toka nje mtafute maskini yoyote mpe sadaka. Asema ile nkitoa sadaka tu nasikia namtamani yule mke. Wanifahamu alhabib, hasad zipo ndugu yangu, na yawezekana ikawa yatokamana na wakaribu wako. As-sadaqa wasilatu rahim, unga udugu. Isiwe saa zote wewe walaumu ndugu zako, walaumu watu wako, wewe unga. Ndugu zetu ambao wamefiliwa, hawa ambao wameshakufa wako wapi hivi sasa? Wako chini ya ardhi kwenye makabir, au sivyo? Mmoja katika waja wema asema, amuru ala almaqabiri kulla hini, mara nyingi mimi napita makaburini, au sivyo? Wangapi sisi hatupiti kikoani alhabib? Wala adri bi ayi al-ardi qabri, lakini mimi sijui kipande gani cha ardhi ndio nitakachozikwa mimi, litakuwa kaburi langu. Hapa Riyadh Ghubaira kuna makabiri yaitwa Maqbaratul Ud, au hakuna alhabib? Kuna Msudani alifariki. Sasa jamaa yake ambaye sahibi yake mkubwa akenda wapi? Kule makaburini, huku watu wenda mbio watayarisha mambo ya death certificate, permission ya kutaka kumzika. Yeye akenda wapi? Makaburi, akaoneshwa makaburi mawili yako tayari. Akamwambia yule mwenye kuchimba, wakija jamaa zetu azikwe hapa, asizikwe hapa. Msikize vizuri. Akajaliwa na yeye kufika on time. Akifika tu akaenda kakaa kwenye lile kaburi ambayo atazikwa, sema sizikwe hapa, zikwe hapa. Kumbe yeye atazikwa siku ya pili katika lile la pili. Ya Allah, amuru ala almaqabiri kulla hini, napita mimi kwenye makaburi kila wakati. Wala adri bi ayi al-ardi qabri, lakini sijui katika kipande gani cha ardhi ndio kutakuwa kuna kaburi langu. Wa afrahu bilghina in zada mali, nafurahi sana mimi utajiri unaponizidi, mali yangu inapozidi. Wala abki ala nuksani umri, lakini silii, sisikitiki kuwa kila siku moja ikiingia ndio kwa pungua katika umri wangu. Wa afrahu bilghina in zada mali, nafurahika kila nikiwa tajiri mali yangu yakizidi. Wala abki ala nuksani umri, silii nikasikitika kuwa kila siku moja ikiingia ndio umri wangu wapungua.
Akhi alkarim, e ndugu mwema, bilamsi kunta fi batni ummik, juzi na jana ulikuwa katika tumbo la mamako. Baituka alawwal, ilikuwa nyumba yako ya kwanza. Walan anta fi dunya, hivi sasa uko kwenye dunia, watembea kwenye ardhi ya nani? Ya Allah. Nyumba yako ya pili hiyo. Nyumba yako ya tatu ni alqabr. Ya Allah, ma alalaqa? What's the relationship? Ulipokuwa katika tumbo la mamako kulikuwa na giza au kulikuwa hakuna giza? Na kulikuwa na mkabo, na kwenye kabri kuna giza na kuna na mkabo. Hal taamalt? Hal fakart? Ushawahi kuzingatia? Ukazaliwa akakupokea mtu hata hukumjua nani. Kesho kuna ambaye atakuosha, utakuwa humjui nani, na hutojua nani ambaye atakuwa katika kaburi kukupokea ili akutie sasa kabisa uweze kufinikwa kwenye kaburi. Umeoshwa ulipozaliwa, utaoshwa kabla ya kukafiniwa. Ulipozaliwa kuna watu walifurahikia kuzaliwa kwako, ulikuwa hujui nani aliyekufurahikia, au sivyo alhabibi? Na kesho utakufa, kuna watu watakulilia, huwezi kuwajua kina nani hao wenye kukulilia. Tulisema ulipozaliwa ulivishwa nguo ili ustiriwe. Halikadhalik unapokufa huzikwi uchi, unavishwa pia nguo ili ustiriwe. Umezaliwa ukakua ukasoma ukagraduate, ama sivyo? Ikawa leo waulizwa wewe, what certificate are you holding, au sivyo bwana? Wewe una certificate gani? Ama huulizwi. Lakini binadamu, kesho utakapokufa malaika watakuuliza amali zako salih gani ulizozifanya. Hal taamalt? Famadha a'dadta liakhiratik, umejiandaa nini Sheikh na akhira yako? Ndugu yangu Muislamu, katika waja wema anasema shay'an, mambo mawili, qataa anni ladhata dunya, ninapoyafikiria mambo mawili hukata ile ladha ya dunia, dhikru lmaut walwuqufu baina yaday llah, ninapokumbuka mauti na iko siku nitasimama mbele ya Allah. Mtu anapoitwa kwa interview, mwangalie vile anavyojiandaa alhabibi. Utakwenda simama mbele ya Allah bidun tarjuman, without an interpreter. Ya Allah, fi awalika kunta nutfa, mwanzo wako ndugu yangu jikumbushe, ulikuwa ni tone la manii.
Wa akhiruhu jifa, mwisho wako utakuwa ni mfu. Ndugu yangu Muislamu, hao mabiologist watuambia katika viumbe ambao ni wanyama hakuna kiumbe anayenuka kabisa anapokufa kama mwanadamu. Ndio kawa unawekwa sijui mita ngapi chini. Jana na juzi ulikuwa wewe ukichagua zile nguo unazostaka, wajifungia mlango, hutaki mtu akuone uchi. Ya Allah, unapokwenda haja chooni wajifungia. Alyaum, leo hii unaoshwa shekhe, ya kuwa unayekuwa, taja cheo unachokihitaji wewe, unageuzwa, unakamuliwa alhabib. Ya Allah, unavishwa kafan. Hal a'dadta lihadha alyawm? Twamwomba Allah aturuzuku husna alkhatima, twamwomba Allah awaghufirie amwatu wetu, awaghufirie wazazi wetu walio hai. Ya Allah, aliye mgonjwa mpe siha, jalia katika ugonjwa huo uwe ni sababu ya takfiru dhunub, kufutiwa, kupunguziwa madhambi. Ya Allah, kuna baadhi yetu ni wavivu wa kuswali salatu alfajr. Sitosema hawataki kuswali salatu alfajr, la, ni wavivu wa kuswali salatu alfajr. Twakuomba ya Allah uwape himma ya kuweza kuswali salatu alfajri jamaa misikitini. Ya Hayyu ya Qayyum, ya Dhal Jalali wal Ikram, ya Rahmanu ya Rahim, ya Rabbal Alamin. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لنا وزوجاتنا، اللهم اغفر لنا وأولادنا وبناتنا. اللهم كما ربيتنا فرب لنا أولادنا وبناتنا على تقواك، لا تجعل بيننا شقيا ولا محروما. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كل مكان. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Takbir! Allahu Akbar.